Sisi wana CCM tunajivunia kwa namna ya pekee utendaji wa marais wetu wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Miaka mitano walioaminiwa na Chama cha Mapinduzi, miaka mitano walioaminiwa na Watanzania, miaka mitano walioaminiwa na Wazanzibari, wameilinda heshima ya kuaminiwa. Wameilinda kwa kutekeleza ilani ya CCM kwa kiwango ambacho hakijapata kutokea. Kazi ambayo Rais Mwinyi na Rais Samia wamefanya katika nchi yetu ni kazi ambazo zinafanya kila mwana CCM aone fahari kujinasibisha nao. Ni kazi ambazo zinafanya kila mwana CCM aone fahari kupita kuzitangaza. Ni kazi ambazo zinafanya kila Mtanzania aone fahari kwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunayaenzi makubwa walioyafanya katika nyanja mbalimbali za maendeleo kwa kwenda kupiga kura kwa wingi tarehe 29 mwezi huu. Na kwa kifupi sana nitasema machache ambayo yamefanywa na marais wetu, machache yaliyofanywa na chama chetu cha Mapinduzi. La kwanza, uchumi wa Zanzibar umekuwa ndani ya miaka hii mitano kutoka asilimia 5.1 mpaka asilimia 7.5 kwa mwaka. Ukuaji huu haujaonekana siku za karibuni, hasa katika mazingira ya mdororo wa uchumi duniani. Lakini vile vile serikali za CCM zimefanikiwa kudhibiti mfumuko wa bei Zanzibar. Mfumuko wa bei wataalamu wanasema uko chini ya digiti 5, yani ni chini, ni sasa ni asilimia 4.1 kwa Zanzibar, asilimia 4.1. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba bei zetu zimekuwa hazipandi kila asubuhi. Kuna nchi kila asubuhi bei zimebadilika, kila asubuhi bei zimebadilika. Kitu kinachouzwa 5,000 inapofika mwisho wa mwaka kinauzwa 200,000, 300,000, lakini sio Zanzibar, sio Tanzania. Eneo pekee ambalo bei zimekuwa zikiumba ni bei za vyakula, na inatokana na kutokuwa na hifadhi za maana za chakula chetu, ambapo Rais Mwinyi ameshawatoa hofu wa Zanzibari kwamba tunakwenda kujenga ghala kubwa za kutunza chakula ili wakati wa shida vyakula vipatikane. CCM oye! Lakini pia katika mambo yaliyofanyika kwa mafanikio makubwa katika nchi yetu, kwa kutambua kwamba uchumi wa Zanzibar unategemea sana utalii, na wote mnakumbuka wakati wa ugonjwa wa COVID utalii wetu ulishuka kupita kiasi, lakini Rais Mwinyi kwa kushirikiana na Rais Samia Suluhu Hassan walifanya kazi kubwa ya kujenga upya mfumo na miundombinu ya utalii. Lakini pia kwa pamoja walishiriki katika kuigiza filamu ya Royal Tour ambayo ilitangaza upya nchi yetu, ilitangaza upya vivutio vyetu na kufanya dunia iitambue tena Tanzania kama kitovu cha utalii duniani. Matokeo yake utalii Zanzibar uliongezeka kutoka watalii 260,644 miaka minne iliyopita mpaka 736,755 mwaka jana. Lakini mwaka huu ambao tumeuanza sasa, leo ni mwezi wa 10, lakini rekodi za mwezi wa 8 zinaonyesha kwamba watalii walioingia Zanzibar kwa mwezi wa 8 peke yake ni 105,506, ambayo katika rekodi, katika historia ya Zanzibar haijawahi kutokea kwa mwezi mmoja watalii kwa kiwango hicho wakafika Zanzibar. Hii inaashiria kwamba rekodi, historia iliyowekwa mwaka jana ya watalii walioingia Zanzibar mwaka huu inakwenda kuvunjwa. Na hii ni matokeo ya kuutangaza utalii kwa nguvu, lakini pia kujenga miundombinu.
Kujenga mahoteli, kujenga barabara, lakini vile vile kutengeneza, kuandaa wataalamu wa mahoteli yetu, wahudumu wa mahoteli yetu ambao wanafanya mgeni akasimulie wenzake, lakini pia yeye atamani kurudi tena. Hii ndio Zanzibar inayojengwa. CCM oye! Lakini pia kitaifa, miaka minne iliyopita, minne na nusu iliyopita, watalii waliokuwa wanaingia nchini kwetu kwa sababu zile zile nilizozieleza mwanzo walifika 620,867 kwa mwaka. Lakini leo tunavyoongea utalii umepanda mpaka 5,360,267 kwa mwaka. Hii yote ni karibu mara 10 ya ilivyokuwa miaka mitano iliyopita. Ni matokeo ya kazi wanaofanya marais wetu na serikali za CCM. Lakini pia katika miaka mitano iliyopita, ilani ya CCM iliongelea umuhimu wa kuimarisha upatikanaji, utumiaji wa rasilimali za bahari. Utumiaji na upatikanaji wa rasilimali za bahari kwa faida ya watu wetu. Na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alizitafsiri kwa vitendo kwa kuunda sera za uchumi wa buluu mwaka 2022. Na sera za Rais Mwinyi zimezaa matunda makubwa katika uchumi wa Zanzibar. Kilimo cha baharini kimeimarika, usindikaji wa mwani umeimarika, mafunzo, mikopo na vifaa vimetolewa, lakini pia miradi ya bandari, masoko na usafiri imeimarishwa. Na kwa mfano tu, uzalishaji wa zao la mwani umepanda katika miaka minne iliyopita kutoka tani 8785 mpaka tani 19,915. Ni matokeo ya sera bora na uongozi madhubuti wa Rais Mwinyi na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini viongozi wetu hawa na Chama cha Mapinduzi hawakuishia hapo. Vile vile wamefanya kazi kubwa kuimarisha kilimo chetu. Wamefanya kazi kubwa kuimarisha kilimo chetu kwa kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji, ambapo ekari za umwagiliaji miaka mitano iliyopita zilikuwa 638,000. Leo tunavyoongea ekari za umwagiliaji, miaka minne iliyopita ekari za umwagiliaji zilikuwa 2187. Leo ni 638,000. Makofi mengi sana kwa Rais Mwinyi. Uwepo wa mfumo na miundombinu ya umwagiliaji umewezesha wakulima wetu kulima muda wote badala ya kutegemea mvua peke yake. Hapo vipi? Na bidhaa muhimu kama mpunga, mboga mboga na matunda yamekuwa yakipatikana kirahisi. Uongo kweli? Lakini vile vile katika kuboresha miundombinu yetu, Rais Mwinyi na serikali ya CCM wamefanya kazi kubwa katika kuboresha bandari yetu. Bandari ya Malindi na bandari ya Fumba zote zimeboreshwa katika kipindi kifupi, lakini vile vile bandari kavu ya Mahurubi nayo imeboreshwa. Lakini pia wameanzisha na kuimarisha ushirikiano na sekta binafsi katika kuendeshaji wa bandari kavu. Leo tunavyoongea, changamoto za forodha katika uchakataji wa mizigo zimeweza kudhibitiwa kwa kiasi kikubwa, na wafanyabiashara wetu, wasafirishaji mizigo wanafanya kazi vizuri zaidi kuliko miaka minne iliyopita. Matokeo ya uboreshaji huu ninaosema yamewezesha muda wa kusubiri mzigo kwenye meli ambao miaka minne na nusu iliyopita ilikuwa siku 20, leo ni siku 8 tu. Imewezesha mizigo mikubwa na mizigo mingi kuweza kuchukuliwa kwa wakati na kwa haraka. Lakini pia imewezesha mapato ya serikali kupanda kwa 40% ndani ya miaka minne kwenye bandari zetu. Makofi kwa serikali yetu. Na leo Tulipoongea miaka minne mitano iliyopita kuhusu uwezekano wa Zanzibar kuwa kitovu cha biashara, ilikuwa kama ndoto isiyofikika. Leo kila mtu anaiona Zanzibar ikielekea kuwa kitovu cha biashara katika bahari ya Hindi. Lakini pia rais wetu na serikali ya CCM kwa mafanikio makubwa wameweza kuboresha uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume na hivyo kufanya uweze kupokea mizigo mingi zaidi, mizigo mikubwa zaidi, lakini pia kuongeza idadi ya abiria wanaopokelewa katika nchi yetu. Miaka mitano iliyopita abiria walikuwa wanaweza kutumia uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume ilikuwa milioni 1 tu kwa mwaka. Leo uwanja huu unaweza kupokea abiria 2,400,000 kwa mwaka. Na hivyo idadi ya watalii wanaoingia katika nchi yetu pia imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Na serikali ya CCM, serikali ya Rais Karume haikuishia hapo. Serikali ya Rais Mwinyi haikuishia hapo. Lakini pia ilijielekeza katika elimu, na katika elimu kila mtu anajua kwamba Zanzibar ni moja ya maeneo ambayo kwa mara ya kwanza shule nyingi, skuli nyingi za ghorofa zimejengwa. Uongo kweli? Mazingira ya kusomea yameboreshwa. Uongo kweli? Lakini pia ufaulu wa watoto wetu ambao mwanzo ulikuwa 66%, leo watoto wetu wanafaulu kwa 85%. Ina maana kila katika watoto 100 wa Zanzibar wanaofanya mtihani, watoto 85 wana uhakika wa kufaulu. Makofi mengi sana kwa Rais Mwinyi, Rais Samia na Chama cha Mapinduzi. Lakini Rais Mwinyi na serikali ya CCM hawakuishia hapo. Waliweza vile vile kuboresha hospitali ya Mnazi Mmoja na kuifanya kituo cha rufaa katika Zanzibar yetu. Lakini pia wameweza kushirikisha sekta binafsi katika kutoa huduma bora kabisa na za kisasa za afya. Na hospitali mpya za wilaya 10 zimejengwa kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini pia huduma ya mama na mtoto imeimarishwa kwa Zanzibar nzima. Lakini pia uchunguzi katika maabara zetu umekuwa ni wa kisasa, na hizo huduma za kimaabara zinazopatikana Zanzibar zinaweza kupatikana pia sehemu zote zenye maendeleo katika bara letu. CCM oye! CCM oye!